Barua aliandika kumpelekea mke wake, alikuwa hayupo, amesafiri. Ni katika barua moja nzito sana ya mahaba, nitaisoma kwa Kiarabu. Anasema hivi, anamwandikia mke wake, anasema: uhibbuk wa awaddu an takuni biqurbi, uhibbuki akthara min hubbi lilhayat wa min hubbi lissamai zarqai allati yushbihu launuha launa ainayk, uqabbilu yadayk, uqabbilu qadamayk, uqabbilu ainayk, inna ruhi qaribatun jiddan min ruhik walan taghiba suratuki an dhihni, ila liqa ya hubbi, ataallamu lianni baidun ank. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkitaka tafsiri atakuja kuitafsiri Sheikh Kishki. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi masikio hupata raha yakisikia maneno yanayoyapa mwangwi unaofurahisha. Nilikuwa ninasikiliza kwa makini wakati anasoma barua ya mwisho hii, japokuwa imesoma kwa Kiarabu na alhamdulillah wengi wanasikia, lakini kiwango cha utamu wa maneno kilifanya masikio yasikilize tuli. Kiwango cha tuli kilikuwa kile ambacho hata mwendo wa tembo angelipita masikio hayo yasingemsikia, kwa sababu yalikuwa na jambo yanalolisikia. Bila kusema hayo, kwa heshima kubwa sana naomba kutambua kwa heshima zote uwepo wa mgeni rasmi wa tukio letu la leo, kiongozi wetu wa imani, mlezi wetu, mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania, Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, ambaye tayari ameshaungana nasi katika hafla hii ya leo. Na kwa heshima sana naomba nimjulishe mgeni rasmi kwamba tayari zimeshafungwa ndoa kadhaa hapa, ziliachwa ndoa 10 kwa ajili ya kufungwa yeye atakapowasili, lakini kuna ndoa 5 nyingine za wale ambao tulikuwa tunawaita wanachelewa, mawalii walichelewa, nasi tukaona kwa mujibu wa utaratibu haziwezi kufungwa bila kutimiza vigezo. Kwa hivyo ndoa hizo zitafungwa mbele yake pia, zitaungana na zile 10 ambazo ziliwekwa zikimsubiri. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa heshima kubwa ni mkaribishe atakayetufungulia tukio hili baada ya mgeni rasmi kufika, msomaji wa Qur'ani, ambapo baada ya usomaji wake wa Qur'ani atafuatiwa na Sheikh Machelenga ambaye atakuja kusoma hutuba ya pili ya jambo hili kwa mara hii ya pili. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe msomaji wa Qur'ani Sheikh wetu Sheikh Abdullah bin Jubair kwa ajili ya ufunguzi wa awamu hii ya pili. Alana ma'akum Sheikh Abdullah bin Jubair, iftitah bil Qur'ani al-Karim, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Moyo unapumua, pumzi ya kushuka. Sadaqallahu alazim. Alikuwa ni shekhe wetu Sheikh Abdullah bin Jubair, imamu wa Masjid Jamiu Nuri Hikma hapa Temeke, lakini ni qari mwenye viraa vyote, na alhamdulillah ni ndugu yetu kutoka nchini Sudan. Mambo yako vizuri. Sasa kwa heshima kubwa, baada ya Qur'ani hiyo ya ufunguzi, naomba kwa heshima kubwa niite awamu ya pili ya ufungishaji wa ndoa zile chache zilizobaki, na kwa heshima kubwa nimwalike Sheikh Yusuf Machelenga hapa mbele kwa ajili ya kusoma hotuba ya ndoa. Kisha nitawaalika wale ambao watafungisha ndoa hizo mmoja mmoja. Mawalii muwe tayari na mashahidi na waoaji pia. Karibu sana Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل النكاح من أطيب الحلال وألزم الطاعة على النساء وأوجب القيام على الرجال، فكل راع ومسؤول عن رعيته في كل حال. ما اجتمع اثنان وحسن زفاف، صلى الله عليه وسلم عين الكمال، وعلى آله وصحبه نعم السادة وخير الرجال. قال الله تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عليه الصلاة والسلام في الحديث ما معناه: إذا أتاكم من ترضونه دينه وخلقه فزوجوه، وإلا تفعلوه تكن فتنة وفساد كبير في الأرض. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام في الحديث ما معناه: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: تخيروا لنطفكم فإن العرق نزاع. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: من تزوج فقد استكمل نصف دينه، فليتق الله في النصف الباقي. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: من تزوج امرأة لعزها لم يزده الله إلا ذلا، ومن تزوجها لمالها لم يزده الله إلا فقرا، ومن تزوجها لحسبها لم يزده الله إلا دناءة، ومن تزوج امرأة لم يرد بها إلا أن يغض بها بصره ويحصن فرجه أو يصل رحمه، بارك الله له فيها وبارك لها فيه. وقال أيضا: أبغض الحلال إلى الله الطلاق. هذا فاستغفر الله.
Alhamdulillah, hotuba imetulia na sauti za usikivu zikirandama. Mheshimiwa Mufti na mgeni wetu rasmi, awali ndoa zile zilizofungwa mwanzo zilitawaliwa na kusimamiwa na Ramadhani Kitogo, na hizi za pili kama zilivyofunguliwa na Sheikh wetu Sheikh Yusuf Machelenga. Naomba sasa nitumie nafasi hii kuita wale ambao zitafungwa ndoa zao muda huu, na tufanye haraka kidogo. Naomba kwa heshima kubwa nimuite Dr. Mtoro. Dr. Mtoro afike mbele na awe ndiye msimamizi na mfungishaji wa ndoa nitakayoiita. Ninamuona Dr. Mtoro ananitazama na ni yeye ambaye ninamwita aje hapa. Karibu ili ufungishe ndoa. Basi nitamwita tena, nimepata signal pale. Naomba nimwite miongoni mwa majaji wa mashindano yetu ya Qur'ani, Sheikh Hashim. Kwa heshima kubwa Sheikh Hashim Madengo, ufike hapa mbele ili ufungishe ndoa hii ambayo nitaiita hivi punde. Ndoa ya Shabani M. Abdallah anayemwoa Asia Isa Kurwa. Shabani M. Abdallah anayemwoa Asia Isa Kurwa, naomba walii wa Asia Isa Kurwa afike hapa kwa ajili ya utekelezaji wa jambo hilo haraka. Walii wa Asia Isa Kurwa afike haraka. Walii na mashahidi wa ndoa hii wafike moja kwa moja, wa muda kidogo. Mwingine anayejiandaa ni Hamimu Ramadhani Sunga. Hamimu Ramadhani Sunga anayemwoa Zaituni Ismail Bakari. Huyu ajiandae, nitamwita hivi punde tu. Naona mawalii wamefika, jambo litaendelea. Lakini pia mwingine ambaye anatakiwa kujiandaa na wasikilize wahusika wote. Kama Sheikh uko tayari, nakupa fursa hiyo, unaweza ukaenda moja kwa moja. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Shabani Mohamed Abdalla, nimekuoza binti yangu Asia Isa Kurwa. Je, umekubali?
Nimekubali kumuoa Asia Isa Kurwa.
Shabani Abdalla Mohamed Abdalla, nimekuoza binti yangu Asia Isa Kurwa.
Nimekubali kumuoa Asia Isa Kurwa. Al-Fatiha.
Barakallahu lakum wa baraka alaykum wa ja'a bainakuma fil khair.
Mashallah, mashallah, tayari Shabani M. Abdallah alishamuoa Asia Isa Kurwa. Naomba sasa kwa nafasi hiyo nimwite haraka hapa wa pili ambaye ni Hamidu Ramadhani Sunga anayemuoa Zaituni Ismail Bakari afike hapa mapema kwa ajili ya utekelezaji wa jambo hilo, akifuatiwa na Daudi Alexander anayemuoa Sofia Muhammad. Ajiandae huyo Daudi, ajiandae anayemuoa Sofia Muhammad. Nakushukuru sana Sheikh Hashim. Sasa naomba nimwite Dr. Mtoro ambaye awali nilimwita, ambaye huyu anaozesha kitu anachokijua barabara. Karibu waozeshe na wafahamu kwamba wewe tayari behewa za treni zilishajaa, hakuna nyongeza, wanne walishajaa tayari kabisa. Karibu sana Dokta. Dokta binadamu na ambaye tayari ameshakamilisha idadi.
Na Zaituni Ismail Bakari, mashahidi wapo, tumeambiwa wafike haraka. Mashahidi mnaojua wanaooa na wanaolewa, tafadhalini fanyeni haraka. Kama ndio wewe kaka, jaribu kuwahi pale. Karibu karibu, pita moja kwa moja. Mwalimu Makbuli, unaweza ukawa shahidi baada ya huyu kuenea, kwa sababu tayari unatosheleza. Tunapoita jina, naomba walii akija na mashahidi moja kwa moja waje, tuokoe muda. Basi Dr. Mtoro, kazi kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mwite kwa jina lake, mwite Hamimu Ramadhan Sunga. Hamimu Ramadhan Sunga. Mwambie labbaik, mwambie nimekuozesha. Hapana, nimekuozesha. Mwambie nimekubali kumwoa Zaituni Ismail Bakari kwa ridhaa yake na kwa hiari yake na mahari mliokubaliana. Mwambie nimekuozesha, nimemuoa. Barakallahu.
Alhamdulillah, tayari Dr. Mtoro alishakamilisha ndoa hiyo. Ninaomba sasa, nilimwita Daudi na anayemuoa anaitwa Sofia Mohamed afike hapa haraka kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo. Atafuatiwa Daudi, anafuatiwa na Hamidu Hamis Chilemba anayemuoa Hawa Bakari. Ninaomba Hamidu Hamis Chilemba awe tayari akijiandaa pamoja na walii wake na wale mashahidi pia, ili twende na muda. Sasa hivi ni Daud Alexander. Naomba wahusika wote wa ndoa hii wafike hapo, na ninaomba kwa heshima kubwa nimwalike Sheikh Omar Rubah kwa ajili ya kufungisha ndoa hiyo. Sheikh Omar Rubah, karibu kabisa pale mbele, jambo hili ni la kwako. Sheikh Omar, vigezo vimetimia, kazi kwako.
Daudi Alfarsad Alexander. Naitwa Daudi Alfarsad Alexander.
Daudi, nimekuozesha Safia Muhammad kwa mahari mliokubaliana.
Nimekubali? Ndio, nimekubali. Ndio, nitamuoa. Ndio, nimemuoa Safia Muhammad kwa mahari tulikubaliana.
Nimekuozesha Bi Safia Muhammad.
Ndio, nimekubali, nimemuoa Safia Muhammad Salum kwa mahari tuliyokubaliana.
Barakallahu alayka wa jamaa bainakum fi khair.
Alhamdulillah, tayari Sheikh Omar ameshakamilisha wajibu huo. Kwa heshima kubwa naomba nimwite Sheikh Hamisi Msuri ili atawalie ndoa inayofuata. Sheikh Hamisi Msuri, karibu hapa utawalie ndoa inayofuata ambayo ni ndoa ya Hamidu Hamis Chilemba niliyemwita awali. Hamidu Hamis Chilemba afike hapa haraka. Hamidu anamuoa Hawa Bakari, na walii na mashahidi wafike kwa wakati haraka.
Na ndoa ya Hamidu Ramadhani Sunga, Hamimu Ramadhani Sunga anayemuoa Zaituni Ismaili Bakari. Hawa ni wale ambao kwa bahati mbaya mawalii walichelewa kwenye awamu ile ya kwanza. Na Sheikh Hamisi, kazi kwako.
Bwana Hamidu Hamis Chileba, nimekuozesha Hawa Bakari kwa ridhaa yake na kwa mamlaka niliyopewa, fasultani wali man la waliya lahu, na kwa mahari mliyopatana.
Naam, nimekubali kumuoa Hawa Bakari kwa ridhaa yake, kwa hiari yake, kwa mahari.
Barakallahu lak, baraka alayka wa jamaa bainakum fi khair.
Naam, Sheikh Hamisi Msuri, nakuomba ubakie hapo na nashukuru kwa kazi uliyoishaifanya, na waruhusu muoaji na walii na wengineo kurejea eneo lao. Naomba Sheikh Hamisi Msuri utawalie pia ndoa ya Hamimu Ramadhani Sunga. Hamimu Ramadhani Sunga. Naam. Basi naomba nimwite Hamisi Idi Data. Hamisi Idi Data ambaye anamuoa Ramla Salum Saidi. Naomba walii wa Ramla Salum Saidi na mashahidi wafike hapa haraka. Ajiandae Ikram Henry Mloka anayemuoa Rahma Saidi Abdallah, ajiandae. Naam, Sheikh Msuri, kama vigezo vimetimia, kazi kwako.
Hamis Idi, ninakuozesha Ramla Salum kwa ridhaa yake na kwa ridhaa ya walii wake aliyeniwakilisha na kwa mahari mliyopatana.
Naam, nimekubali kumwoa Ramla Salum kwa ridhaa yake na kwa mahari tuliyopatana.
Barakallahu lak, baraka alayka wa jamaa bainakum fi khair.
Shukran sana Sheikh Hamisi na kupa ruhusa. Na sasa ninaomba nimwalike Shekhe mliyeambatana naye katika kundi la mashehe kutoka Tanga waliokuja kutuunga mkono, Sheikh Ramadhan Mashi aje hapa ili atufungie ndoa inayofuata. Sheikh Ramadhan Mashi, karibu kwa ajili ya ndoa inayofuata ya Ikram Henry Mloka. Ikram Henry Mloka, karibu. Naomba familia au walii wa Rahma Said Abdallah afike hapa kwa ajili ya utekelezaji wa jambo hilo. Karibuni sana. Anayejiandaa ni Juma Ahmad Chande anayemuoa Maimuna Hamidu Omari.
Ibrahimu Kaimu Mloka,
Naam,
nimekuozesha binti yangu Rahma kwa idhini yangu na kwa makubaliano.
nimekubali kumuoa Rahma Saidi kwa mali tumekubaliana kwa idhini yako.
Wallahu laka wa baraka alayka ja'ala laka fil khair.
Shukran jazila. Ninaomba nimwite Sheikh Bashir Dule akamilishe wale ambao mawalii walichelewa, na hii ni ya Juma Ahmad Chande anayemwoa Maimuna Hamidu Omari. Familia ya Maimuna Hamidu Omari kwa maana ya baba walii afike hapo kukamilisha jambo hilo. Walii na mashahidi upande wa Juma Ahmad Chande na Maimuna Hamidu Omari.
Juma Chande, nakuozesha dada yangu kwa idhini yangu na kwa ridhaa yake kwa mahari uliyokubaliana. Je, umekubali?
Nimekubali kumwoa dada yako Maimuna Hamidu Omari kwa idhini ya walii wake na kwa ridhaa yake kwa mahali tuliyokubaliana. Nitaishi naye kwa wema, na ikitokea tutapoachana nitaachana naye kwa wema.
Allahu baraka alaykum wa jamaa bainakuma fi khair.
Naam, nakushukuru sana Sheikh Bashir. Naomba sasa kwa heshima kubwa, hao ni wale ambao mawalii walichelewa kwa namna moja au nyingine, utaratibu umefuatwa. Sasa kwa heshima kubwa naomba niwaite wale ambao waliandaliwa kufungishwa ndoa zao baada ya mgeni rasmi kufika, na kwa heshima sana ninaomba nimwite Dr. Salim Kahtan awe wa kwanza atakayetawalia ndoa za hawa nitakaowaita, na ninaowaita wa kwanza kabisa ni Saleh Muhammad Mwarizo. Saleh Muhammad Mwarizo anayemwoa Zainab Abubakar Yasin. Zainab Abubakar Yasin, naomba walii na mashahidi wa ndoa hii wafike bila kuchelewa. Karibu sana Dr. Sheikh Saleh. Dr. Kahtan kutoka Tanga hajatuacha, yuko nasi pia na alhamdulillah, atie baraka katika ndoa hii. Wali mashahidi wa Zainab Abubakar Yasin. Salim Bwana, wewe ndio mwenye jambo. Salim Bwana, tunakusubiria, wewe ndio mwenye jambo hapa, na nimeambiwa upo. Anayejiandaa mwingine ni Abdusalam Yusuf Amri anayemwoa Khadija Ramadhani, ajiandae. Abdusalam Yusuf Amri ajiandae, na mwingine ni Ali Abdallah Salim ajiandae. Huyu ni kijana wetu wa Mahadi Hikma. Karibuni na jiandaeni, karibu.
Endelea na jambo.
Bismillahirrahmanirrahim. Salim Muhammad Karim, nimekuozesha Zainab Abubakar Yasin kwa mahali uliyokubaliana
Nimekubali kumwoa Zainab Abubakar Yasin kwa mahari.
nimekuwezesha.
Nimekubali, nimemuoa.
Barakallahu lak.
Shukran sana Dr. Kahtani kwa zoezi hilo ulilosimamia. Naomba kwa fursa hii sasa kwa ajili ya ndoa inayofuata nimwite Sheikh Obo kwa heshima kubwa kutoka nchini Kenya, uje na usimamie jambo hili. Tunatambua uwepo wako na wallahi ni fadhila kubwa kuwa na wewe. Karibu kwa ajili ya ndoa inayofuata Sheikh Obo. Niliyemwita kwa ajili ya kufungishwa ndoa ni Abdulsalam Yusuf Amri anayemuoa Hadija Ramadhani. Naomba familia ya Hadija Ramadhani wafike hapa mbele haraka kwa ajili ya kukamilisha hilo. Wali wa Hadija Ramadhani anayekamilisha ndoa hii afike, na wakati huo huo nilimwita mapema Ali Abdullahi Salim ajiandae, na naomba Muhammad Suleimani pia ajiandae. Ruhusa Sheikh, unaweza kuendelea.
Bismillah.
Naam. Abdussalam Yusuf, ninakuwezesha Khadija binti Ramadhani kwa ridhaa yake na kwa idhini walii wake. Unakubali?
Naam, nakubali kumwoa Khadija Ramadhani kwa idhini yake iliyo.
Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Alhamdulillah, tamko moja na kwa kweli linawezesha kwenda kwa muda mchache. Naomba kwa heshima kubwa na nakushukuru sana Sheikh Obo kwa heshima uliotupa. Naomba sasa kwa heshima nimwalike Sheikh Mbwana Urari ili atawalie ndoa inayofuata. Fale tafadhali mashkuran. Karibu sana kwa heshima kubwa mzee wetu. Na hii ni ndoa ya Ali Abdullahi Salim anayemwoa Faudhia Abeid Shaban. Wali na mashahidi wa Faudhia Abeid wawahi kufika mbele. Anayefuatia ni Muhammad Suleiman. Muhammad Suleiman anayemwoa Maimuna Saidi Bongolelo, na atafuatiwa baadaye na Bakari Hassani Saidi anayemwoa Aisha Jailani Saidi. Naomba wali aje haraka, wali wa Faudhia Abeid Shaban anayeolewa na Ali Abdullahi Salim. Wali tafadhali, muda kidogo. Baada ya Sheikh Mbwana Urari nitamwita kwa ajili ya kufungisha ndoa inayofuata Sheikh wetu Sheikh Nasir Ram. Sheikh Mbwana, ruhusa, endelea na jambo.
Kanuni ya kuhakiki utaratibu kuenea, na ndilo jambo ambalo linaendelea. Wakati huo uhakiki ukiwa unaendelea, ninaomba kwa heshima kubwa nimwalike Sheikh wetu wa wilaya ya Temeke, Sheikh Zailai Mgogore, akaribie pembeni ya hawa waliokaa kwa ajili ya ndoa inayofuata. Kwa heshima kubwa na kualika Sheikh wetu, na ninaomba kwa wakati huo iwe ni ndoa ya Bakari Rashid Said Hasani Saidi anayemwoa Aisha Jailani Saidi. Bakari anayemwoa Aisha, na naomba walii na wote wanaohusika na ndoa hii wafike kwa wakati. Karibu sana Bakari. Mashahidi na mawalii wa ndoa hii ya Bakari Hassan Saidi na Aisha Jailani Saidi wafike kwa wakati eneo husika. Wakati huo huo ajiandae Juma Hamadi Saif, Juma Hamadi Saif ambaye anamuoa Zulfa Tabu Abdallah, na baada yake atakuja Idi Musa Kuziwa anayemuoa Sauda Hamisi Bakari. Kwa mujibu wa utaratibu, Sheikh Mbwana Urari amewaomba wahusika, kuna jambo walihakiki likae sawasawa, kisha watarudi kwa ajili ya ukamilishaji, kwa sababu huu ni utaratibu wa kisheria.
Bismillahirrahmanirrahim. Bwana Bakari
Bwana Bakari Hassan Said,
Naam.
nimekuozesha dada yangu Aisha Jailani Saidi kwa mahali uliokubaliana.
Naam, nimekubali, nimemuoa Aisha Jailani binti Saidi kwa mahari tuliyokubaliana.
Barakallahu.
Subiri hapa. Alhamdulillah, tunashukuru kwamba jambo hili tayari limekamilika na Sheikh wetu wa wilaya ameshakamilisha hilo. Kwa heshima kubwa, ninaomba nimwite mtoto wa mufti wetu kutoka Korogwe, Sheikh Othman Fumo, aje atawalie ndoa inayofuata, ndoa ya Mohamed Suleimani anayemuoa Maimuna Saidi Bongolelo. Sheikh Fumo, njoo utawalie ndoa ya Mohamed Suleimani anayemuoa Maimuna Saidi Bongolelo, na naomba walii na wahusika wa ndoa kwa upande wa Maimuna wafike hapa kwa ajili ya jambo hili kukamilika. Korogwe salama bila shaka. Karibuni, karibuni sana, karibuni sana. Juma Hamad Seif ajiandae pamoja na Idi Musa Kuziwa ambao watafuatwa na Hussein Athumani Ntandu. Karibu.
Mohamed Suleiman kuozesha binti yangu Maimuna Saidi Bongolelo kwa mahari tumeelewana. Kubali.
Naam, nimekubali kumuoa Maimuna Saidi Suleimani Bongolelo kwa mahari tuliyokubaliana.
Na baada ya hiyo kupita na kuruhusu, shukrani Sheikh Fumo. Naomba kwa fursa hii sasa nimwalike Sheikh Zuberi Bizimana kutoka jijini Bujumbura, mtaa wa Kanyosha, mwenyeji wetu katika ndoa za Burundi. Asante kwa takrima na kulifanya jambo hili kufanikiwa ukiwa ni mwenyekiti wa kamati ya ndoa ya kule nchini Burundi. Sasa fursa ni yako, uje utabaruku kama ulivyotabaruku zile za Burundi. Karibu sasa utabaruku hizi ndoa za hapa Dar es Salaam, na ni ndoa ya Juma Hamadi Seifu anayemuoa Zulfa Tabu Abdallah. Zulfa Tabu Abdallah, naomba mashahidi na walii wa Zulfa Tabu Abdallah wafike kwa ajili ya kukamilisha jambo hilo. Haraka kidogo, wanaohusika na ndoa hii karibuni, ili jambo hili likamilike. Anayefuata atakuwa Idi Musa Kuziwa anayemuoa Sauda Hamis Bakari, na familia ya Sauda wawe tayari ili tuokoe muda. Na hao watafuatwa na Hussein Athumani Ntandu anayemuoa Fatma Nasoro Mguguni. Karibu Sheikh Zuberi, unaweza kuendelea.
Bismillahirrahmanirrahim. Juma Hamadi Seif, na kuozesha binti yangu Zulfa binti Tabu kwa mahali mliokubaliana. Je, umekubali?
Labbaik. Mimi Juma Hamad Seif nimekubali kumwoa binti yako Zulfa Tabu Abdallah kwa mahari tuliyokubaliana.
Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Ahsantum, shukrani Sheikh Zuberi kwa kukamilisha hilo, na naomba kwa heshima kubwa nimwite pacha wako na mwenyeji wetu pia katika safari ya Burundi, Sheikh Abdul Shakur kwa ajili ya kutawalia ndoa inayofuata. Na hii ni ndoa ya Idi Musa Kuziwa. Idi Musa Kuziwa, wewe na wale wanaoambatana nayo ndoa hii kwa maana ya Sauda Hamis Bakari wafike ili tuende haraka. Kijana wetu, mwanafunzi wetu, baada ya kusoma sasa nenda shule ya pili, shule ambayo inahitaji akili mbili. Karibu Sheikh Abdul Shakur kwa ajili ya kusimamia ndoa hii. Sheikh Abdul Shakur anatokea jijini Bujumbura, Buyenzi, barabara ya 17, akiwa pia ni mwenyeji na alikuwa ni sehemu ya kamati ya ndoa zile za kule jijini Bujumbura. Mzee Kuziwa, karibu sana, tunatambua na heshima yako kuwepo kwake. Mwalimu Mwaji, hebu changamkia hapo ili jambo liende haraka. Karibu Sheikh Abdul Shakur. Hussein Athmani Ntandu unajiandaa na utafuatiwa na Amani Gaspar Mawinza. Amani Gaspar Mawinza.
Bismillahirrahmanirrahim. Bwana Idi Musa Kuziwa, nimekuoza Sauda Hamisi Bakari kwa mahari mliyokubaliana kwa ridhaa yake. Je, umekubali?
Ndiyo, nimekubali.
Barakallahu lakum wa jamaa bainakuma fi khair wa jazakumullahu khair.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndoa ya Idi Musa Kuziwa imekamilika na inafuatiwa na ndoa ya Hussein Athmani Ntandu. Ndoa hii itafungwa kwa heshima kubwa na shekhe wetu na mzee wetu Sheikh Talib Ahmad. Tunamwomba afike kwa ajili ya kuliongoza jukumu hili. Kwa kuwa Sheikh Talib hayupo, kwa heshima kubwa ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa nimwamshe tena Sheikh Musa Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani, atawalie ndoa hii. Kwa heshima kubwa na kuomba sana.
Sheikh wetu.
Hussein Athmani Mando,
Labbaik.
kwa mamlaka niliyokuwa nayo nimekuozesha Fatma Nasoro Mbuguni kwa mahari mliyokubaliana.
Nimekubali, nimemuoa Fatma Nasoro Mbuguni kwa mahari tulikubaliana.
Barakallahu lakuma wa baraka alaykum wa jamaa bainakuma fi khair.
Alhamdulillah, tunashukuru tayari Sheikh wetu wa mkoa wa Pwani amekamilisha hilo, lakini haikuwa ni mara ya kwanza. Mheshimiwa Mufti Sheikh Mtupa alikuwepo hapa awali, lakini hii ni salamu kwa kutawalia jambo hili. Kama na yeye tayari ni level 6 biha wa neema, lakini kama bado sio level 6, level 6 msemo wa vijana wa mjini kukamilisha wanne, kama tayari alhamdulillah, kama bado ni salamu za yeye kukamilisha. Baada ya hapo, ninaomba kwa heshima kubwa nimwalike Sheikh Muharram Othman Mwaita, Muharram Othman Mwaita kwa ajili ya kutawalia ndoa inayofuata. Sheikh Muharram Othman Mwaita anatawalia ndoa ya Amani Gaspar Mawinza. Muharram Idrisa Mwaita. Athmani Mwaita. Sheikh Muharram Idrisa, tafadhali simamia. Amani, karibu. Amani Gaspar Mawinza anamoa Salma Athmani Kibiriti. Naomba mawalii na wakala na mashahidi wa Salma Athmani Kibiriti wafike kwa wakati.
Gaspar Kwa mamlaka ya Salma Athumani mahali walipokubaliana, ninakuozesha binti yangu Salma Athumani kwa mahari mliyokubaliana. Nimekubali.
Nimekubali kumuoa Salma Asumani kwa mahari tuliyokubaliana.
Barakallahu lakum wa jamaa bainakum fi khair. Jazakumullahu khair.
Alhamdulillah, tunashukuru sana Sheikh Muharram, na kwa nafasi hiyo sasa kielekea mwishoni kabisa mwa ufungishaji wa ndoa hizi, naomba nimwalike Sheikh Abdallah Ndauga kwa heshima kubwa aje atawalie ndoa inayofuata, ndoa ya Ahmad Yusuf Mninga. Ahmad Yusuf Mninga anayemwoa Habiba Shaha Adam afike hapa kwa ajili ya kukamilisha. Sheikh Abdallah, wallahi falyatafaddal. Kwa heshima kubwa tunakuomba utawalie jambo hili. Baada ya hiyo itakuwa ni ndoa ya mwisho kabisa, ndoa ya Rashid Abdallah Bakili anayemwoa Latifa Salum Hassan. Rashid Abdallah Bakili ndio ambaye atakuwa wa mwisho anayemwoa Latifa Salum Hassan. Ajiandae.
Kuozesha Habiba Shaha Adam kwa mahari mliyokubaliana. Umekubali?
Naam, nimekubali kumuoa Habiba Shah Adam Saidi kwa mahari tuliyokubaliana.
Barakallahu lak wa baraka alayk wa jamaa bainakuma fi khair.
Alhamdulillah, tunakushukuru sana Sheikh Abdallah kwa kusimamia jambo hili. Na hii sasa iliyobaki ni ndoa ya mwisho kabisa ambayo itatawaliwa na nani na mhusu nani kwa utaratibu gani? Naomba nimwite MC mwenza kwa ajili ya jambo hili la mwisho alikamilishe. Pale tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Samahatu Mufti Tanzania, ndoa nambari 100. Kwa heshima kubwa tulikuomba wewe uifungishe hii ndoa, lakini kwa mapenzi makubwa na umetufundisha ithar, jukumu hili umempa naibu mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi alifanya kwa niaba yako. Kwa hakika unatufundisha katika kila hatua. Basi nimuombe pia kwa heshima kubwa Sheikh Mahmud aje afungishe ndoa hii ambapo atamwozesha Rashid Abdallah Bakili akimwoa Bi Latifa Salum Hassan. Na kwa sababu ni ndoa nambari 100 inahitaji uzoefu, Sheikh Mahmud atasindikizwa na bwana ambaye ana level city naye. Lakini sasa bwana huyu anatushangaza, sio tu level city, anaomba pia wapatikane abiria wa kusimama katika usafiri wake. Sheikh Arif Yusuf Suria ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu Tanzania utamsindikiza Sheikh Mahmud katika kuozesha ndoa hii. Karibuni. Pia niwaombe wahusika wengine katika tukio hili, mashahidi pamoja na walii au wakala wasogee. Karibuni. Mheshimiwa Mpogolo, baada ya kusikia Sheikh Arif wanawake wanne, sijui nafikiri na yeye ndio fuata nyuki ule asali. Hii inaitwa fuata nyuki utoke manundu.
Rashid Abdallah.
Mkeo unamjua?
Naam.
Unampenda?
Naam, nimempenda.
Rashidi Abdalla Bakiri, nimekuozesha binti yangu Latifa Salum Hassan, umekubali?
Naam, nimekubali. Nimemuoa Latifa Hassan Salum.
Sawa. Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fil khair.
Takbir! Takbir! Watukufu wageni wetu, hiyo ndio ndoa nambari 100 ambayo inahitimisha zoezi hili la ufungishwaji wa ndoa 100 ambao unasimamiwa na taasisi yetu ya Al-Hikma, taasisi ambayo inafanya tukio hili kwa mara ya 4 mfululizo, kwa maana ya kwamba mwaka huu ikifanyika mara mbili katika ukanda huu wa Afrika Mashariki baada ya kufanyika hivi karibuni kule nchini Burundi. Baada ya ndoa hii, nitumie nafasi hii kuwatambua pia baadhi ya wageni ambao Sheikh Nuruddin Kishki pale awali hakuwatambua kwa sababu moja ama nyingine. Samahat Mufti
Amehudhuria pia katika shughuli hii mmoja katika viongozi muhimu wa Kiislamu ambaye anaongoza Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania maarufu kama Hay'at Ulama Muslimina fi Tanzania, Sheikh Abdallah Saleh Ramadhan Ndauga. Lakini pia tumemwona hivi punde mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu Tanzania Sheikh Arif Suria. Lakini pia kwa namna ya kipekee nitambue uwepo wa mdau muhimu wa taasisi ya Al-Hikma ambaye ameonyesha thamani anayoipa taasisi hii, si mwingine ni kiongozi wetu kipenzi chetu anayemwakilisha vyema sana rais wetu Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala. Alikuwa na ratiba Ikulu na bado ratiba hiyo ipo, lakini akasema hapana, mwaliko huu una thamani yake na tukio linalofanyika lina maana kubwa katika jamii. Akaenda nyumbani akabadilisha na akapendeza, utadhani ni bwana harusi. Mheshimiwa Mpogolo, tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa uwepo wako na thamani hii ambayo unaionyesha. Lakini pia yupo Sheikh Sami Muhammad Al-Azib, huyu ni rafiki yetu mkubwa, yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya African Relief Committee of Kuwait, ni mdau muhimu wa mambo ya kheri, amehudhuria sambamba na Sheikh Muharram Mwaita, mkurugenzi wa Africa TV, yupo katika ukumbi huu. Tulikuwa naye pia DC wa Temeke, lakini kwa dharura ile ile ya ugeni wa kitaifa ambao uko mbele yetu, ameomba ruhusa kwa ajili ya kujiandaa na kwenda kushiriki. Na kwa dharura hii, kwa sababu Mheshimiwa Mpogolo pia ametuonesha thamani kidogo, tutaichezesha ratiba yetu kumwomba asalimie umma huu. Mwenye jukumu hili ni rafiki yake, ndugu yake ambaye ni mwenyeji wetu Sheikh Nuruddin Kishki, aje amkaribishe Mheshimiwa Mpogolo. Karibu Sheikh.
Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Al-Allama Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na mgeni wetu rasmi katika hafla hii ya ndoa 100 za pamoja, kwa ruksa yako na kwa ruksa ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal, naomba nimkaribishe ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu, mmoja katika vijana wanaomwakilisha vyema kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni mmoja katika vijana wako Edward Mpogolo. Bana, sisi Waislamu tunampenda sana, rafiki wa mashehe wote, kiongozi mnyenyekevu kweli kweli, hajawahi kupuuza wito wa mtu yoyote. Mheshimiwa Mufti, wapo wakuu wa wilaya ambao Waislamu baadhi yao, si wote, Mpogolo anawapiga bao. Mpogolo hana dharau. Mpogolo, Mheshimiwa Mufti, tunakuomba umuombee aje kuwa mtu mkubwa katika nchi hii. Sitaki kusema mengi kwa sababu mkuu wangu wa wilaya Temeke 62 Mapunda naye alikuwepo, lakini kama unavyofahamu alikuwa na jukumu na ameondoka. Kwa hiyo nikimwaga sifa sana kwa Mpogolo, huwa TMK wanaume mwenzangu anaweza kunimind. Kaka Mpogolo, karibu utoe salamu.
Assalamu alaikum. Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, baba yangu mlezi wangu, naomba nizingatie itifaki nzima kwa kuzingatia muda. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya serikali, naomba nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa mwaliko huu ambao tumeupata, lakini kwa kitendo kitukufu hiki ambacho kimefanywa Na ndugu zetu wa Al-Hikma Foundation. Lakini kipekee kwa niaba ya serikali, baba yetu na mlezi wetu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, tunakushukuru sana kwa kuweza kuja kushiriki na kuhitimisha kufungisha ndoa ya mwisho ya 100 ambayo kwa jambo hilo limefanywa kwa niaba yako. Ni upendo wako, heshima yako kwa watu wako. Tunakushukuru sana baba yetu na mufti wetu. Umekuwa kiongozi mahiri mwenye upendo. Umetembea kila mahala kuhakikisha amani inapatikana Tanzania, kuhakikisha Watanzania tunakuwa wamoja. Mufti wetu na Shehe Mkuu wa Tanzania, nakumbuka moja ya tukio lako adhimu ni kutembelea katika eneo letu la Ilala, kata ya Vingunguti, ulipokuja kufungua ofisi ya kata. Uliweza kutembea mtaani ukishangiliwa na umati mkubwa wa watu. Hiyo ni ishara kubwa ya kueneza amani Tanzania. Tunakushukuru sana baba. Lakini kwa niaba ya serikali, mufti wetu na kiongozi wetu, umekuwa ukiisemea sana serikali. Umekuwa ukimsemea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe na viongozi wako mmekuwa mkifanya dua kila kukicha kwa ajili ya rais wetu. Tunakushukuru sana, tunakuombea baba yetu, mufti wetu na shehe mkuu wa Tanzania. Naomba nitumie hadhira hii, kiongozi wetu, nishukuru sana taasisi ya Hikma Foundation kwa kazi kubwa wanaoifanya. Kwetu sisi kama serikali, kitendo hiki ni kitendo kikubwa sana cha kuimarisha amani. Unapopata utulivu katika familia, kijana anapopata mke ameoa, analeta utulivu kwa kijana wa kiume, na binti anapoolewa analeta utulivu katika eneo la binti wa kike. Hawa watu baadaye wanaenda kuunga familia ambao Mwenyezi Mungu ameandika kwenye maandiko yake matakatifu. Kitendo hiki kinachofanywa na Al-Hikma Foundation ni kikubwa sana. Ukikiangalia unaweza ukaona ni kidogo, ni kikubwa. Naomba nikushukuru sana mwenyekiti wa Al-Hikma Foundation kwa kazi kubwa. Lakini kipekee nimshukuru kaka yangu Sheikh Kishki. Moyo aliokuwa nao mara zote huwa namwambia kaka, hebu nisaidie hata chembe ya sehemu ya moyo huo na mimi niweze kuupata ili kuweza kwenda kuhudumia umma na jamii. Anao moyo mwema unaomcha Mungu, lakini mwenye moyo wa upendo. Ninakumbuka naye kisa kimoja, alikuwa na ratiba yake Dar es Zanzibar, ameshakata tiketi anaelekea airport. Kulikuwa kuna dharura inafanyika Diamond. Nilienda kumwomba, bwana, dharura ile inakutaka wewe. Aliamua kuahirisha safari yake na kwenda kuifanya dharura ile ambayo ilikuwa kina mama wamejaa kwenye ukumbi ule wa Diamond. Ule ni moyo mkuu, moyo wa upendo. Na kitendo hiki ambacho Hikma chini ya uongozi wake na mwenyekiti wamekifanya kwa vijana hawa 100 ni kitendo cha amani, cha upendo, ni kitendo cha huruma. Tunawashukuru sana. Nitumie nafasi hii mbele yako Sheikh wetu mkuu, Sheikh mkuu na Mufti wa Tanzania, kuwashukuru sana. Kitendo hiki amefanya kazi kubwa ya familia, lakini kwa niaba ya wanandoa hawa na mimi niko nilikuhakikishe mwakani na mimi naweza nikaa niko miongoni mwa sasa hizi za jumla jumla. Sheikh Kishki, mimi utaniweka kule benchi ili hizi kamera hizi zisinipige zikanipeleka wapi nyumbani. Lakini Mufti atanitetea, anasema ataanza nifanye mazungumzo mapema ili mambo yangu pia yaninyokee, kwa sababu nimeambiwa kuna wengine wana level city. Sasa nitaenda kuchukua uzoefu wa kufikia level city. Lakini kwa ujumla nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa niaba ya serikali.
Na niwashukuruni sana, tuendelee kumwombea dua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameanza kuzunguka nchi nzima kueleza mambo makubwa ambayo ameyafanya na serikali yake katika kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii. Lakini pia amani ambayo inaendelea ni kwa ajili ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo naomba tumie nafasi hii kumwombea dua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa, ili Mwenyezi Mungu akamjalie itakapofika tarehe 29 Watanzania wote tukahakikishe tunampigia kura zetu ili aendelee kuongoza Watanzania katika kipindi cha miaka 5. Asalamu alaykum. Nashukuru sana kwa nafasi. Sheikh wetu, nakushukuru Sheikh mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana.
Alhamdulillah, hotuba nzuri kabisa kiongozi wa serikali na ambayo kwa kweli imesheheni ujumbe mzito sana ambao unathamini nafasi ya kujitoa kwa ajili ya jamii, na limekuwa ni jambo kubwa sana ambalo taasisi ya Al-Hikma imelifanya chini ya uongozi wa rais wake Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Sheikh Nuruddin Kishki. Hii ni awamu ya 4 ya ndoa 100 ambayo ilianza na ndoa 70 za mwaka 2023 ndani ya ukumbi huu, ikafuatiwa na ndoa 100 mwaka jana zilizofanyika pia ndani ya ukumbi huu, na kama tangazo lilivyosema tukawa tuna ndoa 100 nchini Burundi na sasa Tanzania. Ninaomba kwa fursa hii kupitia safari hii ndefu ya mwaka huu nimkaribishe mkurugenzi wa taasisi kwa ajili ya kueleza safari hii na yale yaliyofanyika kwa lugha ya macho na lugha ya masikio. Karibu Sheikh Nuruddin Kishki kwa ajili ya kuelezea.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, Mheshimiwa Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal, Rais wa Taasisi ya Al-Hikma Foundation, Mheshimiwa Mahmud Musa Wadi, Naib Mufti wa Zanzibar, Mheshimiwa Edward Mpogolo, kaka yetu, ndugu yetu, mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Sheikh Abdullah Saleh Ndauga, Rais wa Hayatu Al-Ulama, Mheshimiwa Sheikh Musa Yusuf Mdecha, Amiri Mkuu wa Baraza Kuu la Taasisi na Jumuiya za Kiislamu Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Arif Yusuf maarufu Sheikh Arif Suria, Rais wa Taasisi ya Khidmatul Umma na mwenyekiti wa UMATA, Shekhe wa mkoa wa Pwani, shekhe wetu wa wilaya ya Temeke, Kadhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Taha, Shekhe Talib, Shekhe Bianike, Shekhe Mbwana, Sheikh Suleiman Abdallah, wote mliokuwepo high table na wengine kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, jambo letu hili lilianza 2023. Tulitangaza kuwaozesha vijana 50, lakini Allah akatujalia kuongeza idadi mwaka huo tukaozesha vijana 70. Mwaka jana 2024 pia tukaozesha vijana 100 hapa hapa, lakini mwaka huu pia tumejaliwa kuozesha vijana 100 tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 jijini Bujumbura nchini Burundi. Na leo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 tunaozesha ikiwa ni awamu ya 4 vijana 100.
Jumla kuu ni vijana 370 hadi sasa. Kama hili halitoshi, mwaka huu Al-Hikma Foundation tulitangaza kuwafanyia sunna watoto 1000, lakini kutokana na mwitikio mkubwa wa Watanzania, kwa sababu lilikuwa ni zoezi ambalo halikuwa lenye kubagua wala kuchagua, waliojitokeza walikuwa ni wengi zaidi ya 1000. Said Abdul Qadir akalazimika kuongeza idadi kutoka 1000 hadi 1800. Katika hao waliofanyiwa sunna kulikuwa na watu wazima wenye umri wa miaka 50, vijana wanaosoma form 4, wengine form 2 na rika mbalimbali, kuonyesha kwamba jamii ya Kitanzania inahitaji huduma, na Al-Hikma Foundation tumefanya huduma ndogo hiyo kwa niaba yako na kwa niaba ya Said Abdul Qadir. Baada ya kusema hayo, zoezi hili huwa linaendewa kwa umakini sana, kwa sababu ni zoezi ambalo ndani yake linahusisha masala ya fedha. Basi tuna kamati maalum iliyojipanga vema, na kamati imefanya mambo makubwa. Nisingelipenda kupoteza muda nikayasema yote. Kwa ruhusa yako, kuna documentary ya dakika 8 itakayotuonyesha mchakato wote wa zoezi hili namna ulivyoendewa. Na kabla ya kumruhusu kijana wetu controller aweze kutuashia documentary, naomba kwa ruhusa yako, kwa niaba ya Said Abdul Qadir Al-Ahdal na Al-Hikma Foundation kwa ujumla, tukupongeze kwa kufikisha miaka 10 katika uongozi wako. Miaka 10 iliyotukuka, miaka 10 iliyojaa ndani yake umoja na mshikamano, miaka 10 ya kujishusha. Jana umeingia usiku wa manane kutoka Tanga, lakini kwa sababu wewe ndio ushakuwa mkubwa wa Waislamu katika nchi hii, ulisema hili lango linakwenda. Na sio mara ya kwanza Al-Hikma Foundation kutuunga mkono. Hata katika mashindano pale kwa Mkapa, kuna mwaka uliingia kutoka Moroko alfajiri, au kusinzia au kulala, moja kwa moja ukaunga hadi kwa Mkapa. Waislamu wanahitaji viongozi kama hawa, na wamempata kiongozi. Al-Hikma Foundation hatutoona noma wala kokoro kukusifia kwa sifa ambazo unastahiki na unazo. Miaka 10 ambayo niwaambie tu Waislamu na Watanzania watosheke na kauli mbiu uliyokuja nayo ambayo haijawahi kutokea. Jitambue, badilika, acha mazoea. Maneno matatu yaliyojaa ndani yake hikma ya hali ya juu. Maneno matatu ambayo lau kila mtu angeyafanyia kazi tungeupiga mwingi na maendeleo yangekuja kwa kasi sana. Wengi kinachotusumbua hatutaki kubadilika, tumeganda, uqulun jamida. Lakini pia hatutaki kujitambua, lakini pia hatutaki kuacha mazoea. Wewe umekuwa ni mufti wa aina yake, umekuja na kauli mbiu baada ya kutazama jamii ya Kiislamu, gonjwa kubwa linalotutawala. Tuna tabia ya kutobadilika, tuna tabia ya kutojitambua, na kuna tabia ya kutoacha mazoea. Ukatuambia badilika, jitambue na acha mazoea. Al-Hikma Foundation inakuunga mkono kwa hali na mali na inakutakia kila la kheri. Nitumie fursa hii niwaambie Waislamu na Watanzania kwa ujumla, katika kuthamini miaka 10 ya Mufti, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limetuandalia hafla kubwa ya aina yake, hafla itakayofanyika tarehe 20 Mwezi wa 9 mwaka huu 2025 katika ukumbi wa The Dome, The Super Dome kule Masaki, ambapo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi. Mufti ameona hafla hiyo amwage tuzo mbalimbali kwa wadau mbalimbali ambao wamejitoa kwa namna moja ama nyingine katika suala zima la elimu na kumpiga vita adui mjinga. Na katika tuzo hiyo haitochagua dini wala watu. Waislamu na Watanzania tunakuombeni hafla hiyo muiunge mkono kwa hali na mali, kwa sababu ni hafla ambayo ikijulisha jambo inajulisha ku-appreciate miaka 10 ya kiongozi wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti, nachelea muda utakwenda sana. Said Abdul Qadir amenituma niseme machache mbele yako na mbele ya umma unaokutazama kupitia television mbalimbali na live mbalimbali, lakini mengi tutaendelea kukusemea. Haya ni machache tu. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yako, tutazame documentary yenye dakika 8 ambayo inaonyesha mchakato wa hizi ndoa namna inavyoendewa. Mheshimiwa Mufti, naomba kuwasilisha. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 16 mwezi Machi mwaka huu 2025, wakati mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ya mabara yote ulimwenguni Sheikh Nurdin Kishki akitoa tangazo kwa umma al-halaik ya wapenzi wa Qur'an waliojitokeza kwa wingi kushuhudia kilele cha mashindano hayo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.
Sharif Abdul Qadir amenituma, amesema kwa kuwa idadi ya mabachela na mabachelati imekuwa ni kubwa, basi mwaka huu tutaozesha watu 200, ndoa 100 zitafungwa hapa hapa nyumbani Tanzania, 100 nyingine atapeleka Burundi kwa ndugu zetu wa Burundi.
Baada ya kumalizika kwa mashindano, kamati ya ndoa ya Al-Hikma Foundation iliingia kazini na tarehe ya uchukuaji fomu ikatangazwa. Mamia ya vijana wakajitokeza kuchukua fomu hizo, zoezi ambalo lilidumu kwa takriban mwezi mmoja.
Vijana wengi tunapata changamoto kwenye swala la kuoa kutokana sometimes unaweza ukapeleka barua lakini ikawa mahari nyingi zaidi. Kwa hiyo vijana unakuta mtu anaweza kakaili hata kuoa yenyewe akasema basi bana, kwa vile imetokea fursa kama hii basi ni nzuri, vijana tutaoa sasa.
Sometimes unaweza kushangaa unaenda sehemu unapeleka barua, barua inarejeshwa, mahari inakuwa ni nyingi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amuhifadhi kiongozi wetu Sheikh Kishki na kaka yake kwa fursa hii adhimu. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile nipeleka barua mahali ikawa nyingi, na siku ile nilikuwa mashallah kwenye kiwanja uwanja wa Mkapa katika mashindano. Kwa niliposikia ile fursa na mimi nikaamua sasa nikalaza damu kama kijana. Mimi kijana, Mtume anatuhusia vijana tuweze kuoa ili tuweze kunusurika na masuala ya maasi.
Mchakato ukaingia katika hatua ya pili ya kuwafanyia usaili, yani interview, kwa kila aliyechukua fomu. Kisha baada ya hapo kikao cha majadiliano na waliofuzu katika mchakato kikachukua nafasi yake.
Ukimpa ujauzito huyo mtarajiwa wako kwenye huu mchakato, wewe unaondoka, kwa sababu hatuozeshi mtu mwenye ujauzito.
Tarehe 16 ya mwezi Juni, kamati iliondoka na kuelekea nchini Burundi kwa ajili ya mchakato na ukamilishaji wa ndoa 100 katika nchi hiyo kwa mara ya kwanza, ikiwa ni historia na rekodi kwao kupitia Al-Hikma Foundation kuwezesha ndoa 100 kwa pamoja kwa mara ya kwanza katika taifa hilo dogo lenye utajiri wa kahawa. Mapokezi ya kamati ya ndoa nchini Burundi yalikuwa ni makubwa mno, kuanzia kwa Mufti wa Burundi, kabineti yake, Baraza Kuu la Waislamu wa Burundi almaarufu COMIBU, pamoja na jamii ya watu wa Burundi, kwani ushirikiano ulikuwa ni wa kutosha kiasi cha kufanya majambo kuteleza na kuwa rahisi mithili ya tishu iliyoloana. Ni wazi kuwa uhitaji wa ndoa kwa watu wa Burundi ulikuwa ni mkubwa, Na Al-Hikma Foundation ilifika katika wakati mwafaka na imefanya jambo hili kwa namna ya kipekee kwa kukata kiu kwa vijana wengi waliokuwa wakiisubiri fursa hiyo ya ndoa 100, na hili lilidhihirika punde tu mara baada ya kutangazwa kwa fursa hiyo, kwani vijana wengi walijitokeza kuchukua fomu, wakiwemo jamaa mwenye umri zaidi ya miaka 55 ambaye hajawahi kuoa na mzee wa miaka 70 ambaye naye alifunga ndoa kupitia fursa hii.
Izina ryanje ni Mugabo Abdul Karim, nkaba ndi mu bamwe bazogira iki bazorongorwa inkwano.
Mimi ni miongoni mwa wale ambao watakaoozeshwa na kulipiwa mahari.
Ndasavye Allah subhanahu wa ta'ala ababifite iciyumviro inshallah Allah subhanahu wa ta'ala ubwabo azobushire mizani y'imperuka
Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao waliofikiria jambo hili, juhudi zao Allah aziweke katika mema yao siku hiyo ya Kiyama au katika mizani ya mema yao siku hiyo ya Kiyama, na awape pepo ya Firdaus.
Allah nkaba ntibaje kugira intellectuel.
Mambo yalizidi kunoga baada ya kuwasili kwa dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, huku waandishi wa habari nao wakiwa na shauku ya kutaka kujua vipi ambavyo ndoa 100 za Burundi namna zitakavyofanikiwa.
Ni ahadi ambayo tumeitoa kama Al-Hikma Foundation tarehe 16 mwezi wa 3 ndani ya uwanja wa Mkapa katika mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu, na tukatangaza kuwa tutaozesha watu 200, 100 Burundi na 100 Tanzania.
Sheikh Kishki alikutana na Mufti wa Burundi Sheikh Salum Niyabagabo kufanya kikao pamoja na kamati za pande zote mbili kufahamu mwenendo mzima wa jambo hilo, kisha baada ya hapo taratibu zingine zikaendelea kuchukua nafasi. Kutokana na udogo wa jiografia ya nchi hiyo, umewezesha maharusi hao pamoja na ndugu na jamaa zao kufika katika ukumbi wa Mise Vivant kwa gharama za taasisi, tofauti na ndoa za nchini Tanzania ambapo maharusi hulazimika kufika jijini Dar es Salaam siku ya ndoa, kitu ambacho kinashindikana kutokana na umbali na ukubwa wa nchi. Hatimaye siku ikafika, siku ya ndoa 100.
Ndayishimiye Bijou, Ndayishimiye Bijou pamoja na Asmani Ali, ndoa imekamilika. Takbir! Allahu Akbar. Ndoa ya Birarongegwa Ali na Irakoze Yusra imekamilika. Takbir! Allahu Akbar.
Siku hii nchini Burundi ilikuwa ni siku ya rekodi na historia iliandikwa, si tu kwa taifa hilo bali pia hata kwa umma wa Waislamu pamoja na maharusi kuozeshwa ndoa za pamoja zikijumuisha mashekh na wageni mbalimbali wa ndani na nje ya nchi hiyo, wakiongozwa na mgeni rasmi Mufti wa Burundi Sheikh Salum Niyabagabo pamoja na mgeni maalum dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki kwa niaba ya Rais wa Al-Hikma Foundation Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal.
Ni mara ya kwanza tunalitoa hili jambo nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nilisema kwamba Watanzania tunasema wasiwasi ndio akili. Tulikuwa tuna wasiwasi wa kibinadamu, tutafanikiwa, tutafanikiwa. Tulikuwa tunajua tutafanikiwa, ila tulikuwa hatuna hakika kama tutafanikiwa kwa 100%. Lakini tumefanikiwa kwa 100%, kila kitu ni kizuri.
Utamu wa ndoa hizi ni namna ambavyo mambo yanavyotofautiana kutokana na mila na tamaduni za taifa husika. Nchini Tanzania mahari hutolewa kabla ya ndoa, wakati nchini Burundi mahari zinatolewa muda wa kufunga ndoa. Ushiriki wa mabibi harusi ulikuwa ni tofauti mwingine, kwani kwao ni kawaida kuhudhuria katika ndoa za pamoja, lakini pia ndoa hizi zimeleta neema kwa baadhi ya mabibi harusi, kwani awali hawakuwa Waislamu na badala yake wameitambua haki. Baada ya kumalizika kwa ndoa 100 nchini Burundi, kamati ilirejea jijini Dar es Salaam na maandalizi ya ndoa za Tanzania yakaendelea kwa mikakati mbalimbali, ambapo mahari zilipelekwa kulingana na kila mahitaji ya mahari husika. Likafuata zoezi la maharusi kufanyiwa vipimo na kisha wanandoa hao wakapigwa msasa kuelekea ndoani kwa semina kupitia mashehe mbalimbali na wabobezi wa masuala ya ndoa.
Mtume anasema mwanamke yeyote atakayeomba talaka kwa mumewe bila ya sababu ya kisheria, anaomba kwa sababu za kipuuzi puuzi, huyo ni haramu kunusa harufu ya pepo.
Usije ukamlaumu mpaka ukamvunjia heshima. Tumesema kule watu waheshimiane, maana mpaka ule utu wake hauonekani. Wamlaumu mpaka ule mwana aona kama sijui yuko sehemu gani, sijui. Acha tabia hiyo. Kama ulikuwa ndio unayo ukasema akiingia ndani atajua mimi nani. Hapana, hatuendi hivyo.
Itakumbukwa hii ni mara ya 4 kwa Al-Hikma Foundation kuwezesha ufungaji wa ndoa za pamoja. Mwaka 2023 wamewezesha vijana 70, Huku mwaka 2024 vijana 100 na mwaka huu mnamo Julai 13 wameozesha vijana 100 nchini Burundi, na hii leo kwa uwezo wake Allah wakiozesha vijana wengine 100 katika ukumbi huu wa TYCCC. Hadi kufikia hapa naweka nukta, wassalam na tamka, sio kauli kukata, kwani muda wa uraka na ulimi unanata na waachia usia. Ndoa kuwa na viraka inaongeza utata. Khalid Omar, Kishki TV.
Alhamdulillah, nimeambua maneno mengi, nimebakia na swali la kutojua maana ya muda wa uraka, lakini ndiyo simulizi ya kuhusu safari iliyodumu katika kukamilisha ndoa za Burundi na hapa Tanzania. Naomba kwa nafasi hii sasa nimwalike Sheikh Abdullahi Masawe atuambie, tupo live, tunasambaza habari hii ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu kupitia kina nani? Watambue wale ambao wanatuweka nje ya ukumbi huu na wanafanya habari zetu kufika kwa jamii kwa upana wake. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote waalikwa, itifaki imezingatiwa. Kazi yangu niliyopewa ni ndogo tu, na kuzingatia muda unakwenda, ni kutambua baadhi ya vyombo vya habari tulivyo navyo. Lakini kwa kipekee mwaka huu tunavyo vyombo vya habari mpaka kutoka nchi zingine kinyume na Tanzania. Basi kwa haraka haraka tu tuanze na vile vyombo vya habari, bloggers wale. Tunao Adelink Online TV ambayo hii iko live hivi sasa. Tunayo Oba Online TV ambayo nayo iko live. Tunayo Saim Go Online TV alikadhalika. Tuna Alkhair Online TV, tuna Khidma Online TV, tuna Qiblatain Online TV, Arkas Online TV, DJ TV, Singo TV, ZVP Online TV, Riyadh TV, Tabora TBR 24 Online TV, Maso Online TV, Fadhakir Online TV, Makiri Online TV. Lakini katika upande wa runinga zile kabisa tuna ZBC2, tuna Africa TV ambayo ZBC2 kwa ndugu zetu wa Azam wako live hivi sasa mubashara kabisa. Matangazo haya yanaonekana kokote kwa yule yote mwenye kisimbuzi cha Azam. Kwa hiyo tuna ZBC2, tuna Africa TV vile vile ndugu zetu hawa, tuna Imani TV, tuna Mahasin TV, tuna Channel 10, tuna Star TV, Clouds TV, TBC vile vile. Bloggers zingine ni Muungwana Bloggers, tuna Uhuru, tuna Mtanzania Digital, tuna Jil Boni TV, tuna Uhondo TV, tuna Global TV, Crown Media, Icon TV, Michuzi TV, Wananchi Digital. Na wale wa kutoka nje tuna kutoka Burundi tuna Amigo TV kutoka Burundi, tuna Al-Amnu TV kutoka Burundi, tuna Nusra TV kutoka Burundi, tuna Abdi John TV kutoka Burundi, tuna Islamic Swahili Da'wa kutoka Burundi vile vile. Lakini ndugu zetu wa Kenya nao hawakutuacha katika hili, wametuunga mkono. Tuna TV kutoka Kenya inaitwa Al-Hajar TV. Kwa hiyo kwa jumla zote, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tuna vyombo vya habari vifuatavyo 54. Shukran wa jazakumullahu khair.
Vyombo vya habari 54 vinayapeleka matangazo haya mawanda yote ya ulimwengu. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ndoa za Burundi aliyekuwa mgeni rasmi ni Mufti wa nchi ya Burundi Sheikh Salim Nayabagabo, na alhamdulillah katika ndoa za Tanzania tupo nawe mlezi wetu, mzee wetu na mufti wetu aliyetusomea mashairi kwa lugha ya aina yake, Nchini Burundi, ndugu yetu Musa Kitabu tulimwalika ili apate nafasi hiyo hiyo ya kufanya jambo hilo hilo hapa jijini Dar es Salaam. Kwa nafasi hiyo, naomba kwa heshima kubwa nimwalike ndugu yetu Musa Kitabu kutoka jijini Bujumbura aje amimine na amwage mashairi tena kama alivyomwaga Burundi, sasa katika ukumbi wa DYCCC hapa Dar es Salaam, ikiwa live kupitia ZBC2 wema unaoendelea na vyombo vingine vya habari. Karibu Musa Kitabu. Wakati huo ni wazi kabisa pia kwamba Kishki TV wako live nao wana